Shamra za sherehe za Krismasi na mwaka mpya zinaendelea kunoga katika sehemu mbalimbali nchini na katika kaunti ya Kiambu, kata ya Ndeiya, chifu wa eneo hilo aliamua kuandalia waraibu wa dawa za kulevya na pombe haramu mlo wa Krismasi, mbali na kuhamasisha kuhusu haja ya kuachana na uraibu huo hasa wa pombe haramu. Mwanahabari wetu Zakari Nyakweba na taarifa hiyo kwa kina.
Shangwe, vifijo na nderemo zilitanda katika eneo la Ndeiya katika kaunti ya Kiambu baada ya chifu wa kata hiyo kuwaandalia waraibu wa dawa za kulevya mapochopocho kusherehekea siku ya Krismasi. Akizungumza baada ya kutoa mchango huo wa chakula, chifu huyo alisema hiyo ilikuwa njia mojawapo ya kupigana na matumizi ya mihadarati na pombe ya haramu.
Nimeamua kukata bajeti ya kwangu yote ndio nikuje nikae hapa na hao wenye wamezoea kukunywa pombe, kujitoa roho asubuhi, ndivyo niwalete karibu na mimi, tuongeleshane na wao leo, ndio tujue shida iko wapi.
Waraibu hao wa dawa za kulevya walijawa na furaha mithili ya kibogoyo aliyeota meno, kwani siku hiyo haikuwa ya chifu kuwakimbiza ili kuwakamata ilivyokuwa desturi hapo awali.
Leo sio kuwashika, ni kuwaleta kwa kifua yangu, alafu tukule pamoja. Sikukuu ya leo nitakula na wao, wao ndio watoto wangu leo.
Leo amekuja kupea watu Christmas na wa change wawe vijana wazuri. Huku pombe ya kukuagi sasa ya mchana itamalizika.
Wakazi wa eneo hilo vilevile walitumia fursa hiyo kumpongeza chifu wao kwa hatua hiyo, wakisema itazaa matunda ya kubadili mienendo ya waraibu hao.
Wananchi wanaonekana wa vijana hawana hofu ati watashikwa leo. Hiyo ni jambo moja ya kuongea na hawa watu watarekebika kabisa.
Waraibu hao walipata mawaidha ya kuwapa matumaini katika siku zijazo kutoka kwa wageni mbalimbali walioalikwa na chifu huyo, wakiwemo wahubiri. Zakari Nyakweba, NTV, Nairobi.